Tuko na Jackie Charlz miongoni mwa waliokuwa nominated kwenye tuzo za The Orange Concert, na so far tuambie, haujaibuka mshindi, lakini wewe kuwa kwenye nomination tunakuhesabu ni mshindi.
Yeah.
Tuambie kwa namna tuzo ambavyo zimefanyika na namna ambavyo wewe umeparticipate mpaka mwisho wa tuzo, mbali na kuwa hujaondoka na tuzo.
Kwanza watu wanifahamu, naitwa Jackie Charlz, natokea EFM na TVE, nikiwa kitengo cha digital pale ambapo tunafahamika kama E-Digital, na ni presenter pekee ama content creator pekee wa kike ambaye niko pale kwenye kitengo chetu. Kuwepo tu kwenye tuzo hizi kama nominee ni kitu kikubwa sana kwangu, kwa sababu kibongo bongo hapa, yani kwenye kazi kama kazi yani rasmi haijawahi kutokea. Nimekuwa tu nikiwa nominated kwenye vyuoni huko ambapo nilikuwa nasoma, na nimekuwa nikishinda by the way, na sometimes nikiwa nikishindwa. So kuwepo kwenye The Orange Awards na kuwa na nominated na watu wakubwa imekuwa ni kitu kikubwa sana kwangu. Kushindwa kwangu hii inanipa picha kwamba natakiwa kupambana zaidi na zaidi, lakini pia kutengeneza mashabiki wengi zaidi ambao wataendelea kunisupport mimi katika hiki ambacho nakuwa nakifanya. Watu wengi walipiga kura, na wakati tuzo zetu zinatajwa pale, baada ya kumalizika nikaandika kabisa kwamba bwana, hatujafanikiwa. Comments zimekuwa ni nyingi, watu wakilaumu kwamba imekuwaje, mbona tumepiga sana kura na nini, mbona hujashinda? Lakini niliwaambia before, niliposti asubuhi sana nikasema kwamba bwana, tukishinda ama tukishindwa yote ni matokeo, kwa sababu asiyekubali kushindwa si mshindani. So mimi nimeyakubali matokeo na nimeukubali ushindi wa dada yangu Imelda, kwa sababu Imelda nimekuwa ni mtu ambaye namuona toka niko mdogo, nimekuwa nikisoma stori zake kwenye magazeti mpaka tumekuja kwenye masuala ya digital namuona. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tu apate, ili mradi tu tutengeneze ile kwamba tulikuwa na legend na tumeweza kumpatia tuzo. So kwangu mimi ushindi wake it's okay kwangu, tuendelee tu kupambana kwa wale ambao tulikuwa kwenye kategori moja.
Okay. Kuonekana kwa Majizo kwenye tukio, baadhi ya watu walishaihesabu moja kwa moja kwamba hii tuzo inaweza ikachezeshwa kwa namna moja ama nyingine, ukaichukua wewe. Wewe kuwepo kwa Majizo kwenye shughuli kama mtu ambaye amejitokeza kusupport kulingana na ukubwa alionao, ulikuwa na imani zaidi kwamba bado ushindi upo kwako?
Mimi kwenye tuzo jamani, sikuwa peke yangu, nilikuwepo mimi. Anji, Anji njoo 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 njoo. Sikuwa peke yangu jamani, nilikuwa mimi kwenye digital personality pale. Anji huyu hapa alikuwepo kwenye DJ pale, tulikuwa na Esther Maongezi kwenye TV personality.
Oh yeah. Yeah.
Kwa hiyo sio mimi peke yangu, mimi ni mtu ambaye labda naweza nikawa naonekana kila siku kwa sababu kazi zangu ni za digital. DJ Anji huyu hapa.
Kwa hiyo mimi sionekani kila siku au?
Mimi kwa sababu nafanya interview kila siku, lakini DJ Anji tuko naye pia pale, tuko na Esther Maongezi.
Oh yeah.
Majizo kuwepo pale ni kwa sababu tu ana support, na Majizo sio mara ya kwanza kuwepo kwenye events za watu wengine. Tulimuona wakati wanamchangia marehemu RG Ruge, alikuwepo pale na alichangia pia. So ni kitu cha kawaida kwa yeye kuwepo kwenye events za watu wengine. Kuwepo yeye kwake pale haimaanishi kwamba sisi labda mmoja wetu angeshinda, hapana. Yeye alikuja kwa sababu ya vitu vyake, kwa sababu alialikwa ndio maana alikuja. So hakuja kwa sababu eti watu wake tuko pale, wala mimi sikumwambia kwamba boss njoo niko ama Anji au Esther, hapana. Sisi hatukuwa, yani tuliambia watu wachache tu ambao tuko nao pale ofisini, tunaonana nao kila siku, kwa sababu Majay huwezi kuonana naye muda wote ambao unajisikia.
Okay.
Yes.
Sawa. Sasa kwa namna ambavyo imeenda mpaka sasa matokeo yametoka, lakini unaonyesha kuwa uko positive, umekubaliana na kilichofanyika.
Exactly.
Hii inakuandaaje kwenye sasa shughuli zako nyingine ambazo unaendelea nazo, ikiwa tunaelekea sasa kwenye kukata mwaka mpaka kufikia nusu? Tutaendaje sasa baada ya kuwa tumepita hii imepita?
Mimi kama mimi nimejipanga vizuri kwa sababu kila mwaka unavyoingia, mwaka unavyoanza huwa tunakuwaga tuna vikao by the way ofisini na nini, tunakuwa tunaambiwa na mabosi zetu kwamba umejipanga vipi, labda miezi mitatu hii imeshakatika, miezi mitatu inayokuja utafanya nini na vipi na vipi. So kwa hiki ambacho kimetokea kinanipa picha kwamba nahitaji kutengeneza nguvu kubwa ili jina langu liweze kuendelea kuwepo.